Kwa Yanga kitu ambacho kinafanyika, mimi binafsi nadhani wana kila sababu ya kujitafakari kama viongozi. Mimi issue yangu iko kwa viongozi, sio kwa timu. Haya yanaonekana huko ndani kuna viongozi ambao haya mambo yameentertain sana mpaka kufikia hatua hii, na wao ndio wamekuwa wa kwanza kuwatuhumu nini wachezaji huko chini chini, Na hao mashabiki wanapokea kutoka kwa nani?
Za ndani.
Kwa viongozi. Inakuja kwa Mwamnyeto, huenda Mwamnyeto sio kwamba anasikia kelele za mashabiki. Kusikia kelele za mashabiki kwa ukomavu wa Mwamnyeto ni kitu ambacho kwake ni kidogo sana, umeelewa? Mwamnyeto hajapigiwa kelele sasa hivi, kuna kipindi alipigiwa kelele mpaka unasema da, yani najisikia mimi ni kwamba napigiwa kelele. Kitu ambacho mimi nakiona ni uongozi kukosa heshima kwa captain, kumpa heshima captain kama captain.
Uchambuzi yakinifu. Bwana Lugalo, habari gani?
Safi, mambo vipi?
Unyama.
Ya Mungu ni mwema. Ya, kama umeamka ukiwa mzima lazima mshukuru Mungu kwa sababu uzima yani hutaki wewe tu, si ndio? Kuna watu wengine wanautaka wana mahela mengi sana wako hospitalini huko. Wapo wengine wanataka kuwa na amani wako magerezani. Kwa hiyo ukiwa mzima no matter what, una kitu gani, una nini, si ndio? Lakini mrudishie Mungu utukufu kwamba asante, umenipa neema. Kwa hiyo hata mimi nimepata neema hii, namshukuru Mungu.
Na kushukuru. Kile ambacho nataka tuzungumze leo Bwana Lugalo ni kuhusiana na sakata la Bakari Nondo Mwamnyeto. Na ikumbukwe na sakata hili limeanza pale mechi ya Dodoma Jiji na Young Africans pale Singida.
Ndiyo.
Kutokana na mzozo mmoja wa Bakari Nondo Mwamnyeto na goalkeeper Djigui Diarra, na semaji amezungumza kwamba baada ya lile sakata Mwamnyeto amejiondoa kambini kabisa, ameomba ruhusa ya kujiondoa kambini. Sasa za ndani kuna kama mgogoro hivi, hii sijui nataka tuzungumze mimi na Lugalo. Pengine kuna vitu navitambua hapo. Umelionaje hili sakata na kujiondoa kwa Mwamnyeto kwenye klabu?
Of course mimi sio mtu wa kuthibitisha kwamba na mgogoro hakuna mgogoro. Wanaweza kuthibitisha ni Yanga wenyewe au mazingira yenyewe, wahusika wenyewe, lakini situation ambayo inaonekana ndani yake kuna kitu ambacho hakiko sawa. Unajua watu wanaweza kachukulia poa ili swala la Mwamnyeto kama ni swala ambalo linamhusu mchezaji tu peke yake. Ni swala ambalo linahusu mazingira halisi yaliyoko ndani ya klabu ya Yanga. Ukimzungumzia Mwamnyeto utamgusia pia Israel Patrick Mwenda. Israel Patrick Mwenda yuko wapi? Toka mechi ambayo sio kwamba yeye alijifunga, ila mpira ulinyang'anywa kutoka kwenye miguu yake. Baadaye ikasababisha kuwa goli ambalo lilifungwa na alikuwa ni Libasse. Umeelewa? Kwenye dabi ya Kariakoo. Nini ambacho kimetokea? Limetokea kwa Mwamnyeto. Jinsi ambavyo limetokea kwa Mwamnyeto, of course kuna mazingira yanakuwa tofauti na nani? Na Israel Patrick Mwenda. Lakini ni yale yale ambayo yanazunguka ndani ya klabu ya Yanga. Kwanza kwa sababu uliuliza kwanza swala la Mwamnyeto. Swala la Mwamnyeto pamoja na kwamba Yanga wenyewe ndio ambao wana nafasi ya kulizungumzia vizuri, lakini sisi ambao huwa tunahisi matukio pia tunaweza kuzungumzia kwa namna ambavyo linaonekana. Kwanza tunaanza na tukio la Singida Black, nani, uwanja wa Singida, Airtel Singida pale dhidi ya Dodoma Jiji. Ni inaonekana ndani ya Yanga hakuna utulivu, hakuna heshima, hakuna nidhamu, kwa sababu Djigui Diarra alionekana kudharau mchezo, kudharau kazi yake, yani hakuna anachokiheshimu, kwa sababu kususa kwenye ule mchezo tu ulikuwa changamoto, kwa sababu Mwamnyeto kajifunga. Unajua lile tukio kwanza ambalo lilikuwa ni gumu ni la Djigui Diarra kususa, lilikuwa sio la Mwamnyeto kujifanya nini, yani story ambayo sasa hivi itakiwa tuizungumzie ni story ya Djigui Diarra Kususa na sio Mwamnyeto kujifunga.
Kususa. Ya, kujifunga.
Unajua kujifunga kwenye mpira wa miguu ni kitu cha kawaida sana, ni kitu cha kawaida sana, na sio hata kwa mtu wa kwanza wala mwisho Mwamnyeto kujifunga, umeelewa? Ishu ya kususa, hebu nitafutie wachezaji ambao wanajirudia rudia ambao wanasema alisusa uwanjani. Utaanza kuwatafuta hapa, unaanza kutafuta, unaweza ukawapata ni miaka mingi iliyopita huko, umeelewa? Unajua nini nazungumza hapa? Hebu angalia uongozi wa Yanga kwenye tukio la GDR. Kuna taarifa yoyote ambayo inasema labda walimchukulia hatua? Kuna taarifa yoyote ambayo pengine waliwakalisha wote wawili kwamba wewe ulisusa, wewe ulifanya hivi, hebu kaeni mzungumze? Kuna taarifa yoyote umeisikia?
Hakuna mtu ambaye ameshuhudia hicho kikiwa kimefanyika. Unajua kuna matukio ambayo unaweza ukayachukulia kawaida, lakini ni matukio ambayo yanazalisha kitu kingine kibaya sana. Unapomzungumzia Mwamnyeto, mzungumzie tu kama mchezaji ambaye anachezea Yanga. Unamzungumzia ni mchezaji ambaye anachezea timu ya taifa ya Tanzania. Unamzungumzia mchezaji ambaye ni captain wa timu ya Yanga.
Young Africans.
Umeelewa? Haiwezekani Diarra yani akareact kama ambavyo alireact kwenye ule mchezo. Haiwezekani. Kuna shida sehemu, kuna kasehemu kaheshima kamekosekana. Na nishawahi kuzungumza hapa mara nyingi sana kupitia media tofauti. Unajua Yanga wanawalewa sana wachezaji wao vibaya, wanawalea vibaya.
Kivipi?
Djigui Diarra alifanya makosa ya kinidhamu kabisa, aliwakosea watazamaji, alikosea mpira, vyote hivyo. Ikatoka adhabu upande wa nini? Upande wa mamlaka tu, bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Lakini Yanga hawajampa adhabu yoyote na walimchangia na hela kwamba anavyovifanya ni sawa sawa. Hebu niambie, Mudathir Yahya imekuwa kimya kimya, bila shaka itakuwa imekatwa pesa yake, umeelewa? Sasa inakuja kwa Mwamnyeto, huenda Mwamnyeto sio kwamba anasikia kelele za mashabiki. Kusikia kelele za mashabiki kwa ukomavu wa Mwamnyeto ni kitu ambacho kwake ni kidogo sana, umeelewa? Mwamnyeto hajapigiwa kelele sasa hivi. Kuna kipindi alipigiwa kelele mpaka unasema da, yani najisikia mimi ni kwamba napigiwa kelele. Hizi kelele za kujifunga hivi. Kuna kipindi Mwamnyeto alikuwa anaonekana kama mchezaji wa kawaida ambaye hana thamani. Umeelewa?
Yeah.
Kitu ambacho mimi nakiona ni uongozi kukosa heshima kwa captain, kumpa heshima captain kama captain. Kwa sababu gani? Unapompa mtu mamlaka ya kuwa captain, lazima udhihirishe kwa watu wengine wamheshimu captain.
Yeah.
Lakini kama unampa mamlaka ya huyu ni captain, alafu unaonyesha kama unamheshimu mwingine, unampa heshima sana mtu ambaye sio captain kuliko captain, maana yake unamwambia yule, hebu mchukulie poa huyu, au hebu mdharau. Si unanielewa vizuri?
Yeah, of course.
Kuna watu baadhi ambao wanachukuliaga poa issue, nasema mtu yani labda mtu kaachana na labda alikuwa kiongozi, umeelewa, kuresign. Kuresign kunatokana na kuona vitu vingi sana ambavyo inawezekana si kwamba wewe utoshi, inakuwa ni kwa sababu huenda wale ambao wamekupa mamlaka hawakupi heshima inayostahili, yani kazi unaoifanya inachukuliwa poa. Kwa hiyo kitu kile kitendo ambacho kilitokea kwa Mwamnyeto inaonekana ndani yake kuna dharau kubwa ambazo zimetengenezwa kwa muda mrefu ambazo Mwamnyeto zimemfanya ajisikie vibaya. Kitendo cha mchezaji kusema mimi nakaa pembeni sio kwa sababu ya mashabiki hao. Kuna baadhi ya watu ndani ya Yanga, sawa, ile swala la Israel Patrick Mwenda, kuna baadhi ya watu ndani ya Yanga wanasema kwamba aliuza mechi.
Mechi ya dabi, eh?
Kuna baadhi maneno ya watu wanazungumza hayo, ndio ambayo ya wanaondoa wachezaji kwenye nini, kwenye mudi.
Kwenye mudi.
Mchezaji kwenye mchezo wa kawaida unaanza kuzungumza kwamba yule atakuwa ameuza mechi kwa sababu anacheza dabi. Na kumbuka nikwambie, wakati kabla ya mchezo hujachezwa ule Zanzibar na wa Jenerali Isamuhyo, mimi niliandika, nikaandika muda wa lawama, lazima lawama, hata ukipita kwenye akaunti yangu mechi haijachezwa, nikasema muda wa lawama ni lazima jumba bovu limdondokee mtu.
Na Waislamu. Uliona kitu gani labda?
Najua hizi timu za Kariakoo, Yanga na Simba, timu yoyote ikifungwa lazima atafutiwe mtu ambaye kasababisha. Yaani ukijifunga bahati mbaya, ile goli la Kijili alijifunga Kijili, unakumbuka?
Yeah, nakumbuka.
Alilaumiwa Kijili, alionekana kama kafuka, yani kama katumwa. Lakini alikuwa na nia nzuri ya kwenda kuokoa. Umeelewa? Hebu ukumbuka Chasambi. Anataka kurudisha mpira ukaingia bahati mbaya goli. Angalia alichokutana nacho. Hapo nazungumzia sio Yanga tu, hata Simba.
Na amepelekea kabisa kama kupotea.
Sasa njoo kwa Israel Patrick Mwenda. Huko nyuma kuna mtu anaitwa Chibe Chibindu. Chibe Chibe Chibindu.
Chibindu.
Miaka hiyo mimi nikiwa mdogo, sawa? Unamsikia alikuwa beki wa kushoto, mmoja kati ya mabeki bora sana wa kushoto. Amefika akapewa tuta kapige. Akakosa.
Na hilo tuta lilikuwa na mashindano ya Muungano, ilikuwa ni fainali, alikosa ubingwa ukaenda kwa timu pinzani, hapo hapo akatimuliwa mbali, si umeelewa? Kwa hiyo hizi timu hawa viongozi ndio shida. Yaani mimi kwa upande wangu haya ambayo anapitia Mwamnyeto wala sio mashabiki, anaopitia Mwamnyeto ni ndani ya uongozi wa nini wa Yanga. Wakajikosoe Yanga wanaendesha vipi timu. Huyu Djigui Diarra yani amefikia kiwango ambacho amekuwa na dharau zaidi kwa sababu ya mapenzi makubwa ya uongozi. Ubora aliokuwa nao hatukatai, Diarra ana ubora wake, lakini viongozi wamemfanya ni zaidi ya wachezaji wengine. Kila kitendo alichomfanyia Mwamnyeto tu, Mwamnyeto kubakia uwanjani ilikuwa ni heshima, kwa sababu mimi ni captain, lakini kilishamtoa kwenye njia, alijivunja kwa sababu yeye yani aliona Mwamnyeto hakustahili kuwa, umeelewa? Yani hakustahili kukaa si ile nafasi, si kafanya makusudi. Maana yake ni nini? Uongozi ndio ambao ulitakiwa ile situation kuirudisha katika hali ya kawaida. Hebu tuwaulize viongozi wa Yanga kwa mambo machache tu, kwa kufikiria tu. Mara baada ya ule mchezo Yanga walifungwa, hali ambayo alionyesha Djigui Diarra pale uwanjani, walichukua hatua gani kwa Diarra? Kwa sababu inaonekana alifanya nini? Alisusa.
Alisusa.
Je, walichukua hatua gani kwa Diarra? Utaanza kujiuliza kwamba Diarra mchezo uliofuata alicheza.
Yeah.
Achana na kucheza, unaweza ukacheza, lakini mlichukua hatua gani? Je, mmeonekana kama mlimuonya? Je, mlionekana kumpa katazo au mliwakalisha kama wachezaji na kuambia hiki hakistahili, hakistahili? Lakini ingekuwa kwa mzawa pengine angeundiwa mpaka tume. Au mashabiki wanafanya vitu kwa kutokana na nini na nini na viongozi wenyewe wameonyesha nini hivi. Baada ya mchezo kuna mtu alikuwa anazungumza vibaya kama Diarra? Baada ya mchezo kuna mtu alikuwa anazungumza vibaya kama Diarra? Diarra ndo alikuwa anazungumzwa vibaya. Kila shabiki, Diarra haiwezekani, Yanga ni kubwa kuliko Diarra, si nini? Mashabiki wengi walikuwa wanajua Mwamnyeto kafanya kosa, ndio sawa, lakini sio la kukusudia. Vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika kwa Diarra ni zaidi ya goli la Mwamnyeto, ni kudharau. Sawa. Wanasema Diarra kama angebakia kuwepo uwanjani, mimi ninavyojua, inawezekana mambo asingetokea.
Yasingekuwa magoli mengi.
Yasingekuwa, pengine kuwa na discipline, kukuwa na ushirikiano zaidi, Mwamnyeto angebakia na confidence ile ile. Hata ile goli la pili Mwamnyeto lilitokana na kwamba nisiye nikaugusa tena mpira likawa goli, hebu niuache jamaa udake, likasababisha kuwa goli. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo vyote hivi ambavyo vinafanyika ndani yake, za ndani kabisa, ndani kabisa. Israel Patrick Mwenda kuto kuonekana uwanjani, wanasema kwamba yeye alikuwa amefanya nini?
Amekula rushwa.
Amekula nini? Mzigo. Yaani kapewa mlungula. Hivi kweli mtu ukule umenyang'anywa mpira, hawa walioko huko chini basi waliokula rushwa wamekula pamoja na mabeki wengine, kwa sababu ukiangalia ule mchezo, mtu ambaye alikuwa na makosa ya moja kwa moja kwenye ule mchezo, sawa, unakutana na Israel Patrick Mwenda kweli alinyang'anywa mpira. Mabeki walijipanga vipi kukabiliana na huo mchezo? Angalia beki wa kushoto wa nini wa Yanga, nani yule Boka alikuwa amesogea mbele, wakati anakuja kupambana na ule mpira anamfuata nyuma kwa nyuma Libasegeye Kama anamsindikiza.
kama anamsindikiza.
Yule angesema vipi, unakimbiaje hivi kama unamsindikiza? Kwa sababu itakiwa umcholee denge, pengine upite kwa nyuma, kwa mbele uko ukazuia mpira kama ukipita kwa mbele, au upitie kwa mbele ukamdisturb, akamsindikiza baka akafunga. Hayo mambo yote ya kuzungumza na mzungumzwa mtu ambaye kanyang'anywa kule na mpira miguu, brother, ni mchezo wa makosa. Yaani ni mchezo wa kunyang'anyana. Wewe kwani Simba hakufanya makosa yoyote kwenye ule mchezo mpaka anasawazisha? Hakuna mtu aliyefanya makosa. Kama ni upande wa Simba ambaye angelaumiwa alikuwa ni Ture. Mpira pale pale amepiga mpira kichwa, yani kama umetema nani akakudondokea kwenye nini? Kwenye shati. Umeelewa? Lakini mambo yamekuwa tofauti kwa Yanga. Kitu ambacho kinafanyika, mimi binafsi mimi nadhani Wana kila sababu ya kujitafakari kama viongozi. Mimi issue yangu iko kwa viongozi, sio kwa timu. Haya yanaonekana huko ndani. Kuna viongozi ambao haya mambo yameentertain sana mpaka kufikia hatua hii, na wao ndio wamekuwa wa kwanza kuwatuhumu nini wachezaji za huko chini chini, Na hao mashabiki wanapokea kutoka kwa nani?
Za ndani.
Kwa viongozi. Si umeelewa vizuri?
Lugano, kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba Young Africans inawapa sana ya time wachezaji wa nje na sio wa ndani.
Sio wanawapa ya time tu. Young Africans wananyenyekea sana wachezaji kutoka nje kuliko wa ndani. Wa ndani wanaonekana ndani ya Yanga ni by the way. Umeelewa? Wanaonekana ni by the way. Na hiyo sio mara moja, ni mara nyingi sana. Sio kwa hili tukio tu, kuna matukio mengi sana huko nyuma. Ndio maana nasema kuna wakati mchezaji wa nje akikosea wanachanga michango tumchangie, si ndio? Lakini wa ndani akikosea anajijua mwenyewe. Wanawanyenyekea sana, yani watu wachezaji wa ndani wanaonekana kama by the way, lakini wa nje, hasa mtu kama Djigui Diarra, yani mtu ambaye ni kama yai wanalishikilia hivi, hataki kudondoka. Tunajua ni mchezaji mzuri, lakini kuwe na fair, sio kwa mazingira ambayo yanaendelea sasa hivi. Kuna standardization, sawa? Yani huyu kwenye level hii, huyu kwenye level ile. Yani treatment zimekuwa tofauti, kitu ambacho mimi sijakifurahia kabisa. Kwa hiyo mimi binafsi nadhani tatizo kubwa la kina Mwamnyeto linatokana, yani Mwamnyeto mwenyewe kusema nakaa pembeni sio kwa sababu ya mashabiki, ni kwa sababu ya viongozi. Wameonekana yeye mwenyewe kwanza kama yani kuonekana ni na wao wameungana na Diarra. Si umeelewa? Kwa sababu unapokuwa na captain ambaye wewe unajua huyu tumempa captain, amedharauliwa kiasi kile, si ndio? Alafu unayaacha mambo yapite kama kawaida, maana yake umeyabariki. Mwamnyeto mwenyewe ni mtu. Kwa hiyo maana yake amefikiria akasema, naomba nikae pembeni. Hajawaambia mashabiki nakaa pembeni, amewaambia nani? Viongozi. Sasa viongozi wakatafakari hiyo pembeni inahusu kitu gani? Kuja kutuambia si viongozi, jamani, unajua Mwamnyeto kaondoka. Hakuna mtu mwenye akili kama Mwamnyeto aondoke tu kambini, si ndio? Awage tu hivi. Wao ndo watafakari walipokosea ni wapi. Wananyenyekea sana wachezaji wa nje, wanadharau wachezaji wa ndani na wanaona kama ni by the way, kitu ambacho kinanyong'onyeza sana wachezaji wa ndani. Mchezaji wa nje akikosea ni mchezo, wa nje katumwa, manake wa nje wanatumwa, si ndio? Kwa hiyo mimi binafsi hili jambo ambalo linaendelea, mimi sioni kama ni mashabiki wa Yanga, ni viongozi ambao ndio waliosababisha haya yafikie hata kwa Mwamnyeto.
Shukrani sana.
Asante.
Ngo moja kali sana.
Pale katikati. Lakini za ndani ambazo zimezipata mwalimu Steven Barker anafikiria hiyo bado hajapelekwa nini kwa uongozi. Anafikiria kwenda kushawishi apate mtu mwingine zaidi ya Mpanzu. Mpanzu anamchelewesha matokeo.
Yaani huo ni kwa mtazamo wako sasa.
Sio mtazamo wangu.
Sio general, si ndio?
Nakwambiaje, za ndani nilizozipata. Mwalimu Steven Barker anamtumia tu Mpanzu pale kwa sababu hana option nyingine ya pale, lakini hamfurahishi kwenye kitu ambacho nikifanya. Kwa sababu gani?
Ngoja Lugano.
Ngoja nikutengenezee hoja afu uelewe. Kitu gani ambacho Steven Barker hakipendi kwa Mpanzu? Pongeza kwanza kocha Steven Barker kwanza kwa kile ambacho anakifanya kwa sasa. Kwa nini namzungumzia Steven Barker? Kwa sababu amekuwa akitengeneza timu yake katika muundo ambao ni wa mwendelezo. Unajua kocha, moja kati ya kazi za kocha ni kudevelop viwango vya wachezaji na kuongoza katika mfumo ambao unataka wacheze. Kwa kama mfumo ambao unataka wachezaji wacheze, Steven Barker kaweza kutengeneza kikosi bora zaidi. Hata ukimwangalia, mwangalie man of the match jana, alikuwa ni Duchu. Umeelewa?
Yeah.
Duchu wakati anatoa assist zile mbili, kulikuwa na option nyingine ambazo itakiwa pengine ampasie mtu nyuma.
Sahihi kabisa.
Manake mtu alishafungua nafasi. Kwa alikuwa anampa option Duchu kwamba nampigia nani huko sehemu gani, lakini yule anayempigia tayari kashatengeneza nafasi ya kutaka ule mpira kwenye eneo ambalo aweza akaamua maamuzi. Kwa hiyo Steven Barker amekuwa kidevelop team kwenye misingi ambayo kila mchezaji sasa hivi anamuelewa. Unajua
Ubora wa Clatous Chama siku ya jana anazidi kufunga takriban mchezo wake wa 5 mfululizo, yupo katika ubora mkubwa sana.
Yeah, of course Chama yuko kwenye ubora mkubwa na ni kitu ambacho nakirudia tena mara nyingine zaidi, yani kwamba wanasema mua unapozidi kuwa mtamu Ni pale ambapo unazeeka. Tofauti na vitu vingine. Unajua ukizungumzia kuna mboga hiyo inaita mboga gani ile? Nyanya chungu sijui vile vinatakiwa ule vikiwa viteke viteke.
Viteke viteke.
Umeelewa?
Hasa vikiwa ndio vinakuwa vitamu zaidi.
Sasa ikikomaa ile huwezi kula.
Ah, sawa, Sawa, sawa.
Umeelewa? Ehe, kwa hiyo ni tofauti. Sasa Chama ni tofauti na hivyo vitu. Chama unaweza kumfananisha na mua, unaweza kumfananisha na nazi, inazidi kukomaa na utamu unazidi kuwa bora zaidi.
Dafu.
Dafu of course. Ah, dafu na inakuwa changa ndo inakuwa tamu.
Ndio inakuwa tamu. Okay, sawa sawa.
Umeelewa?
Naam.
Lakini kwenye mchezo wa jana kuna baadhi ya vitu ambavyo unampongeza kwanza kocha Steven Barker kwanza kwa kile ambacho anakifanya kwa sasa. Kwa nini namzungumzia Steven Barker? Kwa sababu amekuwa akitengeneza timu yake katika muundo ambao ni wa mwendelezo. Unajua kocha moja kati ya kazi za kocha ni kudevelop viwango vya wachezaji na kuongoza katika mfumo ambao unataka wacheze. Kwa kama mfumo ambao unataka wachezaji wacheze, kama mfumo hauko dynamic kwa haraka haraka, yani tuseme ueleweki, leo cheza hivi, kesho cheza hivi, unawachanganya wachezaji. Lakini ameonekana ni kocha ambaye aliselect namna ya timu yake kucheza na wachezaji wake washaanza kumwamini.
Sahihi kabisa.
Umeona combination pass ambazo wanapasiana kwa upande wa Simba. Ile ni combination pass ambazo zina maelekezo. Mtu mmoja tu ambaye sijamuelewa kwenye combination pass ambaye hajaingia kwenye mfumo ni Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa sababu ukitaka kuangalia falsafa sasa hivi ya Steven Barker ni mchezaji unapopata mpira sawa, one go, yani nipe nikupe, umeelewa? Give and go, give and go. Umemwona jinsi anavyocheza Libasse Gueye? Anaweza akadribble mpira, lakini anajua tunachokitaka ni sisi sio kukaa na mpira muda mrefu, ni kutengeneza nafasi. Kwa hiyo unapokuwa na combination pass inatengeneza mfumo rahisi wa kushambulia na timu yako kukaa kwenye shape ambayo ni ya pale ambapo timu yako inakuwa ina mpira, ni kutoa option nyingi sana kwa wachezaji. Ukiangalia Simba uhatari wake sasa hivi anapokuwa na mpira mtu mmoja, ndio maana unaweza ukamwona Kagoma akipata mpira na option zaidi ya tatu za kugawa mipira. Kiungo wa chini huyo. Ukienda kwa Chama anapopata mpira na option zaidi ya tatu pia, yani anatafuta eneo sahihi la kutunza mpira wenu.
Sahihi.
Angalia eneo ambalo aliupata mpira Anicet Oura mpaka kupiga shuti. Tayari alikuwa ameswitch kutoka pembeni, alitafuta nafasi ambapo timu inakuwa, yani mchezaji anajua ni timu yangu isipokuwa na mpira lazima nitoe option ya mimi kupata mpira. Ndio kitu ambacho combination tutakuta imeitengeneza Simba mpaka kupata yale magoli. Angalia shape ya sehemu ambapo alikuwepo mwalimu, si ndio? Mpaka anafunga goli. Angalia namna ambavyo mtu alimpa pasi, angalia timu wachezaji wengine walikuwa kwenye maeneo gani. Unajua inakuwa ni inatokea ni pale tu ni makosa ya mchezaji, lakini timu ambayo ina mfumo mzuri wa pale inapokuwa na mpira na pale ambapo inakuwa haina mpira inakuwa ni timu ambayo inakuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo Steven Barker kaweza kutengeneza kikosi bora zaidi. Hata ukimwangalia, mwangalie man of the match jana alikuwa ni Duchu. Umeelewa?
Yeah.
Duchu wakati anatoa assist zile mbili kulikuwa na option nyingine ambazo itakiwa pengine ampasie mtu nyuma.
Sahihi kabisa.
Manake mtu alishafungua nafasi. Kwa alikuwa anampa option Duchu kwamba nampigia nani huko sehemu gani, lakini yule anayempigia tayari kashatengeneza nafasi ya kutaka ule mpira kwenye eneo ambalo aweza akaamua maamuzi. Kwa hiyo Steven Barker ameanza amekuwa kidevelop team kwenye misingi ambayo kila mchezaji sasa hivi anamuelewa. Unajua moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanalaumiwa sana ndani ya Simba, yani akikosea ni kama hajawahi kufanya kitu kizuri ni Duchu. Umeelewa?
Yeah.
David Kameta. David Kameta, lakini mashabiki wengi hawaoni kama ana develop kwa sababu mwalimu, msingi mkubwa wa mwalimu ni yani unajua walimu wote unakutana mchezaji ana kipaji, ana uwezo na umekutana na timu. Kikubwa wewe ni kudevelop kiwango chake, kutengeneza falsafa ya uchezaji watu waielewe. Asilimia zingine wewe ndio unasubiria tu wachezaji wazikamilishe. Sasa Steven Barker kaweza kukifanya hicho. Angalia nani Duchu anavyo grow sasa hivi. Watu wanaweza kaa na mlaumu anapofanya makosa, lakini kuna namna ambavyo ana grow hata kwenye mikimbio ya Duchu.
Timu ambapo haina mpira, angalia anapokuwa anakaa. Timu ikiwa na mpira, hata kama ame overlap, mpira unapokuwa umehama kuelekea kwa timu pinzani, anahamisha shape, anarudi haraka sana. Umeona? Anarudi kwenye eneo lake, lakini ana linki na timu. Angalia sehemu ya mabeki. Upande wa Duchu anasimama Ture, sio? Upande wa kushoto kwa Kibabage anasimama Rushine. Angalia jinsi ambavyo wanatengeneza combination, hata kufanya build up ya mchezo kuelekea kwenda kushambulia. Unajua ukitaka kufanya build up lazima una watu ambao huku wanazijua shape zao na kuitaka mipira na kukaa katika maeneo sahihi. Hata mpira utapokuja kupotea ni wepesi sana kurudi kukaa katika mazingira ambayo hautapelekea madhara kwa nini kwenye eneo lenu la goli. Ukiangalia jinsi ambavyo Deluka anavyofanya kusapotiana na Kibabage, rudi kwa Ture jinsi anavyosapotiana na nani na Duchu.
Na Duchu ya.
Huwezi kuona mapungufu ya Duchu au Ture pale ambapo Duchu anakuwa na switch, anamwona mwenzie kwenye hii nafasi labda anafanya kitu kwenye backing line. Kuna kitu kinaitwa shepherding. Umeelewa? Maana yake mpira unapokuja kwenye eneo lako unaweza ukamchelewesha mchezaji kwenye eneo wakati unaacha wenzio wakae kwenye nafasi ambapo wanatengeneza, yani unamzuia kufanya maamuzi, si ndio? Wakati timu yako inajipanga vizuri kuzuia uhatari. Sasa angalia jinsi wanavyo link.
Sawa sawa.
Akienda Duchu kwenda kumzuia mchezaji, anamchelewesha wakati huku wengine anakaa sawa. Lakini wakati mwingine Duchu unaweza kaa yuko katika eneo, anamchelewesha mchezaji, anaingia nani? Ture anamchelewesha mchezaji wakati huku anafanya nini?
Yeah.
Duchu anaingia kwenye nafasi. Mwisho wa siku unakuta timu imekaa kwenye shape. Lakini yote katika yote, Simba sasa hivi ni timu ambayo imeshaanza kujiunda vizuri.
Ndio.
Changamoto moja, mzee wa mida. Kwa upande wa Elie Mpanzu Kibisawala bado hajamuelewa mwalimu Steven Barker. Na mimi za ndani kabisa. Kitendo cha kumweka Mpanzu pale katikati ni kwa sababu hajapata quality ya mchezaji namba 9 pale katikati. Lakini za ndani ambazo zimezipata mwalimu Steven Barker anafikiria hiyo bado hajapelekwa nini kwa uongozi. Anafikiria kwenda kushawishi apate mtu mwingine zaidi ya Mpanzu. Mpanzu anamchelewesha matokeo.
Yaani huo ni kwa mtazamo wako sasa, sio general, si ndio?
Sio mtazamo wangu. Nakwambiaje, za ndani nilizozipata mwalimu Steven Barker anamtumia tu Mpanzu pale kwa sababu hana option nyingine ya pale, lakini amfurahishi kwenye kitu ambacho nikifanya. Kwa sababu gani?
Ngoja Lugano.
Ngoja nikutengenezee hoja afu uelewe. Kitu gani ambacho Steven Barker hakipendi kwa Mpanzu? Mpanzu amekuwa akipoteza nafasi nyingi sana za yani mtu anapokuwa kwenye nafasi mtu mwingine, yeye anakuwa na overplay. Hicho kitu kimeingia kwake. Umeelewa?
Ndiyo.
Yeye afurahishwi na anachokifanya Mpanzu. Muda mwingi ameshindwa kuisaidia Simba kwenye maeneo hayo. Anatamani kumpata mtu ambaye ni mshambuliaji kweli kweli pale mbele.
Okay. Naomba ni chip in hapo. Ulimsikia jana Steve Barker wakati anaongea kwenye baada ya mchezo? Au ulimsikia hapo wakati anaongea? Mwalimu Steve Barker amemsifu Elie Mpanzu kwa sababu anakwambiaje? Na mimi ndio maana nakwambia mfumo wa gegenpressing. Mfumo wa gegenpressing haumhitaji namba 9 pase. Mfumo wa gegenpressing wakati tunatumika pale Liverpool, alikuwa anatumika mtu mmoja anaitwa Bobby Firmino. Umeelewa vizuri? Wakati huo Mohamed Salah, wakati huo Bobby Firmino alikuwa kazi yake ni kuwatengenezea kina Mohamed Salah, wakina Sadio Mane kwenye eneo lile. Elie Mpanzu sasa hivi ana assist ngapi?
Kama tatu, nane.
Nane. Nane, ana assist 8, my guy, ana assist 8, sijui umeelewa vizuri. Na hata Hussein pale TX in fact anamfahamu Bobby Firmino. Misimu bora yote ambayo Mohamed, Liverpool ilikuwa bora.
Liverpool ilikuwa bora.
Mohamed Salah na wakati anachukua hata hizo tuzo za PFA Awards, Year Awards za pale Uingereza, Bobby Firmino alikuwa na assist nyingi sana. Yaani mshambuliaji unakuwa una assist nyingi kuliko magoli. Yaani namba 9 unakuwa upo nyuma ya magoli ya Mohamed Salah pamoja na Sadio Mane. Ni kwa nini? Hiyo ndio gegenpressing. Na gegenpressing maana yake nini? Mtu wa kwanza anaweza kuifanya hiyo pressing ni namba 9 kivuli, ambayo ndio huyo force number 9, na ndio hiyo kazi ya Elie Mpanzu Kibisawala.
Mimi napenda Lugano umwangalie sasa hivi.
Ngoja nikwambie.
Ngoja namalizia kidogo. Napenda umwangalie Jeremy Doku namna anavyocheza nowadays. Natamani umwangalie Kylian Mbappe namna anavyocheza nowadays. Hao ni wachezaji ambao unaweza kusema wanakuwa na mpira most of the time.
Sawa.
Kwa hiyo kwenye hiyo kuwa na mpira ni kutoa option, lakini kuna wachezaji ambao akishika mpira tu right on the spot anakuwa anakabwa na wachezaji zaidi ya watatu mpaka wanne, inamtengenezea tension. Umeelewa vizuri?
Sasa
Kwa hiyo you have to know kwamba Elie Mpanzu kwenye mfumo wa mwalimu, mwalimu alisema mwenyewe jana Steve Barker, hapo ungemsikiliza vizuri, na hata jana baada ya mchezo amesema moja kati ya wachezaji ambao wananiimpress mimi na kwa nini nawatumia ni Elie Mpanzu.
Ngoja sasa nikwambie, unajua walimu makocha anaweza kawa ameongea hivyo na itakushangaza, kuna baadhi ya makocha anaweza akamsifia hivyo, mwisho wa msimu akamtoa.
Kidogo sana, tusikae sana.
Ndio maana nasema
au ile nafasi, yani kinachozungumza sana ni ile nafasi. Kwa nini yuko pale? Kwa sababu hakuna mtu ambaye anafanya vile ambavyo anavitaka.
Ndio maana nasema
Unajua kinachomuudhi Mpanzu yake, anamzungumzia Mpanzu ni mchezaji mzuri. Hakuna mtu ambaye hajui kama Mpanzu mchezaji mzuri. Kila mmoja anafahamu.
Yeah.
Shida iko moja kwa Mpanzu. Wasikiza hata mashabiki wa Simba.
Sasa mashabiki sio kocha, my brother.
Ngoja nataka nikwambie, wasikiza hata mashabiki wa Simba. Kocha anapitia kwenye mazingira yale, huenda anamfundisha arudi kwenye njia za kumwelewa. Mara nyingi Mpanzu amekosa timu mara ngapi? Sio kwa kufunga, achana kwamba jana pia alikosa nafasi yeye na goli, lakini anakaa na mpira muda mrefu. Inawezekana mwalimu kamwambia mara nyingi. Mwalimu akikwambia nafurahishwa naye, inawezekana amehisi labda kile ambacho nikisema mimi labda za ndani, labda kimetoka kwa watu wengine. Sasa anataka kubalance acha akamuondoa kwenye njia, lakini nikupe siri, hafurahishwi na kile Mpanzu anachokifanya, kwa maana muda mwingi anakuwa na mpira katika mazingira ambayo haitakiwa kucheza na timu.
Ndiyo.
Ndio mfumo wa Steven Barker sasa hivi. Umemwona anavyocheza Anicet Oura. Aura anacheza mchezo, yani kama kuna space ya kufanya dribbling atafanya dribbling, kama kuna space ya kumwachia mtu one touch anamwachia na kwenda kushambulia. Sasa Mpanzu kuna wakati mwingine anakosea, mtu kwa kwenye eneo anataka yeye mwenyewe kufanya nini? Ana overplay, kitu ambacho kinamkosesha mwalimu furaha. Sasa inawezekana akabakia kuwepo, lakini ile nafasi anataka mtu mwingine atafutwe haraka sana, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo anashindwa kutimiza majukumu yake, kwa sababu yuko na mtu ambaye muda mwingine ampi nafasi ya kupata matokeo.